Msafara wa mgombea urais Raila Odinga ukikita kambi eneo la Pwani kwa siku ya pili mfululizo, wakiandaa mikutano kadhaa katika kaunti ya Kwale. Kinara wa ODM Raila Odinga akiongoza kikosi chake kusaka uungwaji mkono kuingia Ikulu, akionekana kumtetea waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ambaye amekuwa akilumbana na naibu wa rais, akisema kuwa naibu wa rais hawaheshimu kina mama na kumtaka kukoma kueneza siasa za matusi.
Anatoa matusi ambayo haina maana. Mnaona je, juzi anatusi waziri mwenzake anaitwa nani, Eugene Wamalwa. Anasema ati jamaa alikuwa anasema mimi nilikuwa nataka kupiga yeye, mimi siwezi kupiga mwanamke. Mwanaume mwenzako anakuwa mwanamke saa ngapi?
Odinga alisema anafahamu matatizo yanayowakumba Wakenya kwa jumla, akiahidi kutatua yote atakaponafasika kuliongoza taifa. Alisema wana Kenya Kwanza wanawapa Wakenya ahadi wasizoweza kutimiza.
Tofauti kati yetu na wale wengine ni kama usiku na mchana. Wale kazi yao ni kupiga mdomo, domo kaya papa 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 kama papagai, lakini hawaaminiki. Chochote ambao wanasema ni uongo mtupu, hakuna ukweli wowote ambao jamaa wanasema. Sasa wanasema tio Raila anaogopa, anakwenda kushindwa. Unafikiri jamaa wanaweza kunishinda mimi?
Mgombea mwenza Martha Karua kwa upande wake alimsuta naibu wa rais kwa kuendeleza siasa za matusi haswa kwa kina mama, akisema kinara Raila amethibitisha kuwaenzi kina mama kwa kumteua Karua kama mgombea mwenza.
Kama huna heshima kwa mawaziri wenzako, sababu deputy president pia ni waziri, si ni kweli? Si wanakaa kwa baraza la waziri na mawaziri? Walikuwa wanakaa kwa baraza la mawaziri hata wa sasa, sababu juzi juzi nilimuona kwa picha akiwa kwa baraza la mawaziri na walikuwa wanakaa na Wamalwa. Kama wewe unatusi wale mnafanya kazi nao na ni wadosi kama wewe, pia unamkosea heshima mdosi wako rais. Wananchi nao utawapatia heshima kweli?
Wandani wa Raila wakiongozwa na Junet Mohamed wakimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kutowaheshimu kina mama kufuatia ubishi ulioshuhudiwa baina ya naibu wa rais William Ruto na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa.
Ati anasema huyu waziri ni mwanamke, yeye hawezi kupiga wanawake kofi. Mimi nauliza, mbona Ruto haheshimu wanawake? Wanawake hawezi kujitetea? Wanawake hawezi kupigana na watu? Wanawake akidhulumiwa hawezi kujitetea? Ati yeye anasema huyu ni mwanamke tu. Ati tena anaita mwanaume mwanamke, waziri mzima ya serikali ya Kenya. Hiyo ni madharau, sio madharau?
Na William Ruto, kama wewe hutaki kuheshimu Eugene Wamalwa, it's okay. But you cannot disrespect the name of the Wamalwas.
Mrengo huo ukiwasihi wakazi na Wakenya kwa jumla kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura kuingia Ikulu.